Yesu atusaidie. Siku nacho atalia atasema alikuwa anatuhubiria huyu jamaa, alikuwa na mahubiri fulani hivi, fulani hivi, nifuate. Mungu atusaidie sana. Sasa Biblia inasema kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 20 na 21, mistari miwili peke yake. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13, 13 mstari wa 20 na mstari wa 21.
Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 20 neno linasema, Elisha akafa,
Ndiyo. Elisha akaugua akafa,
nao wakamzika.
nao wakamzika.
Basi vikosi vya Wamoabi
Vikosi vya watoto wa Lutu
wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka.
wakaingia mwanzoni mwa mwaka kwenye hiyo nchi ya Israeli.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu,
Wakawa kuna watu walikuwa wanazika mtu wao.
angalia, waliona kikosi,
Angalia, waliona kikosi cha Wamoabu wanakuja,
wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
wakamtupa yule maiti eneo ambalo alizikwa Elisha.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha,
Mara huyo maiti alipogusa mifupa ya Elisha,
alifufuka akasimama kwa miguu.
maiti akafufuka akasimama kwa miguu. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Hey, nataka kusema nini hapa? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana ambako ninasema nazungumzia habari za mtu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa muonaji. Elisha alikuwa analisaidia taifa la Israeli. Elisha alikuwa anasema badala ya Mungu. Elisha alikuwa analeta majibu kwa watu, watu waliokuwa wanakosa majibu kwa maswali waliokuwa wanajiuliza. Walipomwendea Elisha, Elisha alikuwa anasema majibu yapo, msiogope, maana tunaye Bwana anayeshindaga vita wakati wote. Kifo. Kifo. Na mimi niliota au mwaka huu nilimwambia mtumishi pale tuombe. Kwa sababu moja ya mafanikio niliona, lakini kuna misiba hapa kanisani. Sijui ni ya kiroho ama ya kimwili, maana tafsiri ya Mungu yaweza kuwa ni ngumu kidogo. Akaniambia kutakuwa na mafanikio, kutakuwa na misiba. Atusaidie Yesu Mwokozi. Sasa mahala ambako ukianzia juu, Biblia inasema kuna mfalme alisikia Elisha anaumwa. Aliposikia anaumwa, mfalme alisikitika, maana ndiye aliyekuwa ni jicho la Mungu, aliyekuwa analeta majibu ya Mungu kwa watu wake. Mfalme anashuka anaenda kumwangalia Elisha. Alipofika kwa Elisha analia, anasema Bwana wangu, Bwana wangu, gari la Waisraeli na wapanda farasi wake. Anasema kuna nini? Anasema Bwana yeye ajua. Elisha anasema chukua mshale. Akachukua mishale, akaweka mikono yake. Elisha akaweka mikono juu ya mfalme, anamwombea, anaomba. Maombi yake anasema, hey, mshale mmoja kwa Bwana hey, na ushindi kwa nani? Kwa Bwana. Haleluya! Iko mishale mitano, ni ishara ya kinabii. Anamwombea, anamwombea, alafu baadaye anasema chukua hiyo mishale, fungua dirisha lielekee Yerusalemu, alafu tupa hiyo mishale. Yule mfalme akatupa mara ya kwanza, akatupa mara ya pili, akatupa mara ya tatu, akaacha. Elisha akakasirika sana, anasema mfalme, umekosea, ulitakiwa ufanye labda mara tano, au kama umeshindwa kabisa mara sita, ndivyo ungewashinda maadui zako, lakini kwa sababu umetupa mara tatu, utawashinda mara tatu peke yake. Sasa Biblia inasema mara tatu zikapita, akawashinda mara tatu zikapita. Biblia inasema vita ikaendelea, maadui zake wakaanza kuja, watu wakaanza kufa, taifa likaanza kupoteza watu wa maana, watu wakaanza kupata vilio majumbani mwao. Kila anayechomoka anapigwa risasi, akienda hivyo anapigwa risasi, akichomoka hapa anapigwa risasi.
Watu wanalia, anasema hakuna msaada, wanakimbilia kwenye mapango, wamesahau Mungu wa Elisha bado nguvu zake zinafanya kazi duniani. Haleluya! Yesu wa msalaba anakuita bado anafanya kazi. Yesu wa msalaba anakuita bado akuponye. Yesu wa msalaba anakuita bado akusaidie. Come on, weka makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu wa msalaba bado anakuita. Sasa sijui alilengwa na risasi amekufa, mimi sijui. Vikosi vinalindima wa Moabu.